Leo tunaingia katika sehemu mpya kabisa ya Makuraishi walivyokaa wakawaza kuja kumkwamisha mtume katika da'wa yake pale mwanzo mwanzo tu. Miongoni mwa mipango waliowaza kwamba sisi tutamnyamazisha Muhammad ni kwenda kumuomba miujiza, kwa sababu mitume wenzake wote waliotangulia tunaambiwa walikuwa na miujiza na wanajua historia, kwa sababu aliposomewa pale Utba ibn Rabia akaambiwa fa in a'radu faqul andhartukum sa'iqatan mithla sa'iqati 'ad wa thamud. Alifahamu walifanywa nini qaumu Ad na Thamud. Wale walioomba ngamia atoke katika jabali na akatoka na wasiamini, walifanywa nini na Mwenyezi Mungu? Historia inajulikana. Kwa hiyo kamuomba Muhammad, tukutane, tunataka kulizungumzia suala la imani. Ukumbuke hapo washakwenda kumwambia kuhusu habari ya negotiation ya kuabudu Mungu mwaka, na wao wamwite aje abudu Mungu wao siku moja. Mtume akakataa, akamwambia lakum dinukum waliyadin. Lakini wanajaribu na njia nyingine nyingine. Bwana Mtume alipofika akaona kundi la makafiri wamekusanyika, kila mmoja amepanga miujiza yake anayotaka. Wa kwanza akasimama akamwambia Muhammad, sisi tumeshtushwa na habari ya kwamba wewe unadai utume. Fa in kunta sadiqan fima ji'ta bihi, kama wewe ni mkweli katika hili suala la utume ulilokuja nalo, basi tunataka miujiza kutoka kwa huyo Mungu aliyekutuma, kama sabaq, kama vile ilivyotangulia min zumalaika ar-rusul wal anbiya, au ndugu zako wengine waliopita walikuja na miujiza, na wewe tuletee ya kwako. Lakini miujiza yenyewe tunataka sisi tuchague. Sasa sikiliza miujiza ya istiza. Wewe si unafahamu kwamba umetueleza mwanzo mwanzo wa Qur'ani yako kwamba Mungu wako aliyekutuma atawafufua watu waliokufa, mtakuja tena hai. Unatuambia sisi tukifa tutafufuliwa. Kule aliwaambia katika jabali, latamutunna kama tanamun wala tub'athunna kama tastayqidun, mtakufa kama mnavyolala na mtafufuliwa kama mnavyoamka. Gambe, kama unajua kwamba unafufua watu, basi nataka utufufulie wazazi wetu, tufufulie wazee wetu, tufufulie baadhi ya watu muhimu ambao sisi tunawamisi katika society yetu. Lakini ukishindwa kuwafufua wote, au tunataka utufufulie mtu mmoja tu. Kafikiri sema Qusay ibn Kilab ambaye ni babu yake Mtume Muhammad. Kwa hiyo tuletee huyu mtu aliyetujengea Darun Nadwa, Qusay ibn Kilab, ambaye alirudisha utawala wa Makuraish wakati Amr ibn Luhayy wa Khuzai alivyochukua kwa muda ule ambao tulizungumza kule. Kwa hiyo huyu wanampa heshima kubwa sana, tufufulie huyu mtu. Hajamaliza hilo, mwingine akasema hapana, ardhi yetu ya Maka ni ardhi sulbi ya majabali, hakuna maji, tuna shida sana ya maji sisi. Tunataka kama kweli wewe ni mtume, ipasuke ardhi kutoke chemchemu, maji yaenee katika ardhi yote ya Maka, alafu kuwe kijani kibichi kila mahali, tusione majabali, tuone manyasi green kila mahali tunayokanyaga. Yule hajamaliza kuexplain, mwingine akarukia akasema la, sisi ametuambia huyu kuna malaika anakuja anampa habari. Kwa hiyo tunataka huyo malaika aje tumuone, na huyo malaika huyo asije peke yake, aje na huyo Mungu ambaye anamtuma huo wahi anamletea Muhammad, waje pamoja. An yati rabbuka wal malaikatu qabila, waje wote wawili, Mungu na malaika wako. Kisha wasije tu, waje watuambie wao kama mimi nimemtuma mtume huyo Muhammad, basi muaminini. Hajamaliza huyu mwingine akasema hapana, sisi tunataka uwe na mabustani ya mitende inapita mitaro ya maji kila mahali, Kwa sababu Waarabu miti yetu mitende ndio miti ya fahari, na ukiona mabustani makubwa makubwa ambayo watu wengine hawana, utakuwa umetuzidi, unafaa wewe kuitwa mtume. Mwingine akasema la, tunataka tuone una nyumba ya dhahabu. Sasa jamani, si aseme mmoja mmoja. Alafu pia miujiza ambayo mnataka, kama mmesoma historia, miujiza mara nyingi ikiwa watu wanaitaka inawakosti wenyewe. Kama Nabii Saleh watu wake, tunataka ngamia awe mkubwa, rangi nyekundu, mwenye mimba. Ngamia alipoletwa alifanya nini? Fakadhabuhu faaqaruha fadamdama alaihim rabbuhum bidhanbihim fasawaha wala yakhafu uqbaha. Na Mtume Muhammad mwanzo mwanzo wa da'wa yake anajua hawa Mungu hashindwi kuleta muujiza hata mmoja katika miujiza aliyoitaja, lakini naogopa wataangamizwa hawa, yatawakuta kama yaliyowakuta qaum Saleh na Ad. Mwingine akasema la, tunataka tuone Muhammad unaipasua mbingu vipande vipande, ichanike chanike, alafu vidondoke juu ya vichwa vyetu. Si unasema unaweza kuleta adhabu? Basi ilete adhabu kwanza tuione. Eti wanaomba adhabu, kisha idondoke juu ya vichwa vyetu hiyo mbingu. Mwingine ndo akamaliza kabisa akasema la, mimi nataka Muhammad nikuone unapaa mbinguni, tukuone hasa hapa Maka, huyo unapanda tena bila ya chombo chochote, unakwenda tu kwa nguvu za huyo Mungu wako, tarqa fi sama. Na pia hata ukipaa mbinguni Muhammad, sitokuamini mpaka uje na kitabu mimi nikiguse hivi na tukisome. Hii ndiyo miujiza waliopanga kumchallenge nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa isikilize Qur'ani iliyazungumza haya. Waqalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a, katika suratu Bani Israil. Waqalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a, hatutokuamini mpaka utupasulie chemchem katika ardhi. Au takuna laka jannatun min nakhilin wa inab. Mungu akakamata yule aliyetaka shamba la mitende. Au uwe na mabustani ya mizabibu na mitende. Fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira, iwe unapasua mito katikati yake, sisi tuone kwamba bustani la Muhammad limetuzidi sote. Au tusqita as-samaa kama za'amta alaina kisafa, au chane mbingu vipande vipande vidondoke juu ya vichwa vyetu. Au ta'tiya billahi wal malaikati qabila, au aje Mungu na malaika wake wakukamate waje wakuintroduce mbele yetu. Au yakuna laka baitun min zukhruf, au uwe na nyumba ya dhahabu. Au tarqa fi samaa, au upande mbinguni uende huyo. Walan nu'mina liruqiyika hatta tunazzila alaina kitaban naqra'u, hatutokuamini hata ukipaa mbinguni mpaka utuletee kitabu tukisome. Jibu linakuja kutoka kwa Allah, qul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula, waambie subhanallah, ametakasika Mola wangu, kwamba mnamchallenge kwamba Mungu hawezi kufanya hivyo. Subhana rabbi, ametakata na kila baya, hana sifa ya upungufu. Mimi msinione hivi, sio malaika, mimi ni binadamu aliye mtume, basharan rasula, kwamba sina uwezo mimi, uwezo anao yeye. Sasa mkiniambia mimi nilete mimi sio mwenye kuleta miujiza, anayeleta miujiza ni Mungu. Na Mwenyezi Mungu akamwambia Muhammad, wama mana'ana, Muhammad, kilichotukataza sisi, kilichotuzuia tusiwaletee miujiza hao watu wako, yote tunaweza tukaleta, illa an kadhaba bihi alawwalun, watizame watu wa mwanzo walivyokadhibisha miujiza yetu. Na sisi tumekuahidi tutaki kuangamiza umma wako.
Sasa tunakuchaguza Muhammad. Ulama usira wanasema mtume aliambiwa mawili sasa, isbir au nursil ilaihim almu'jizat, ima uvumilie ubaya wao, ubabe wao, istizai zao, uvumilie. Siku ya pili uje tena uwalinganie, vumilia, au tuwaletee miujiza wanayotaka. Unataka lipi? Ya Rab, asbir ya Rab, ya Rabbi nitasubiri, maana wataangamizwa bure hawa. Hata ikija watasema mimi mchawi, nikiwafanyia hivyo vitu wanavyotaka, basi watasema mimi sio mtu wa kawaida, kwa sababu miujiza tayari nishaleta Qur'an. Mimi si msomi, mimi sijui kusoma wala kuandika. Hii Qur'an nimeileta leta vipi kwao? Hii ni miujiza tena inatosha, tena ina challenge. Waambie walete sura moja tu mfano wa Qur'an, wameshindwa. Waambie basi walete aya moja tu, walishindwa, pamoja na kwamba wao ni jambo wanaloliweza, lakini challenge hiyo mpaka leo haijafanywa na mtu kuleta Qur'ani mfano wa hii. Qur'ani nzima katika aya moja imekuja, ikaja katika sura nyingine sura moja tu, ikaja katika aya nyingine aya moja tu, leteni mfano wake. Qul la in ijtama'at al-jinnu wal-insu ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an, waambie hata majini na watu wakikusanyika eti walete kama Qur'ani, basi watashindwa. Allah anawaambia wazi wazi. Sasa si wanaweza kuprove wrong wakasema kumbe tunaweza kufanya, tumeambiwa na Qur'ani leteni, tumefanya. Hawakuweza wa mwanzo wala wa mwisho hawatoweza. Hii ndio miujiza al-khalida, miujiza itakayoishi milele na milele. Ndugu zangu, huku kukawa bado Waislamu wanaingia katika Uislamu irsalan, makundi makundi, mpaka makafiri wakaogopa sasa, mpaka watumwa wao wengi wanatoka wakata kamba wanaingia, na adhabu ikawa inazidi, na Waislamu wakawa nao wana umoja. Unajua, mkiwa kitu kimoja nguvu nayo inatoka. Wale matajiri wale kama kina Abi Bakr as-Siddiq wakawa wanatembea mitaani, wanaona watumwa wanateswa, wao wanatoa hela kuwanunua. Maana mtu ukimwambia mbona unamtesa, kwani wako mali yangu, mtumwa wangu kanikosea, katoka katika dini yangu, nafanya ninavyotaka kwa sababu hii ni mali yangu mie, basi chukua hiki nitamnunua. Sasa wanampandishia. Sayyidina Abu Bakar wakati anamnunua Bilal kutoka kwa Umayya ibn Khalaf alipandishiwa bei ghali kweli kweli. Alipomnunua Abu Bakar, kafiri yule akasema, wallahi ilikuwa nishachoka, maana nimeadhibu mpaka mie nimechoka. Ungetoa dirham moja tu mimi ningekupa, nishachoka. Kama kwamba ni yule mtu alozama maji anatafuta chombo cha kumuokoa. Kila ninapomwambia Lata na Uzza anambia ahad ahad, mpaka sasa ile kutoka naye kwenda kumtesa anajitesa mwenyewe. Sasa anatafuta mtu wa kumnusuru. Sasa katokezea Abubakar, anamwambia leta kiasi kadhaa zaidi ya dinar 100, basi amezitoa Abubakar. Anamwambia wallahi ungetoa dinar moja tu ningekupa. Na Abubakar akamwambia na wewe ungetoka hata 1000 mimi ningetoa. Huyu anapima. Bilal, unamjua Bilal Habashi ni mtu ana value mbele ya Mtume Muhammad katika Uislamu mzima. Leo haadhini mwenye kuadhini, ila nakumbukwa Bilal ibn Rabah. Kule Uturuki nilipotembelea miaka ya karibuni, kila msikiti ukifika yule muadhin anampigia fatha Saidina Bilal, kila kiadhin anatoa fatiha kumrehemu nani? Saidina Bilal ibn Rabah al-Habashi, kwa sababu ni kama manake anashare kwa muadhinina wote. Yani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimpenda na kazi hii alimpa makhsus atangaze katika ulimwengu wote la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na mwenyewe alipokufa mtume tu hakuweza tena kuadhini. Akifika ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu anna Muhammadar rasul, Bilali anaanguka na anapoteza fahamu. Mapenzi ya Mtume Muhammad. Yani alikuwa akiadhini hivyo, anamuona mtume anaingia. Leo anaadhini hamuoni mtume. Alafu sasa akahama nchi kabisa, Katoka Madina kaenda zake Syria, akaishi huko. Siku miongoni mwa siku wamekuja kutembelea huko Madina, Waislamu wamemuona, kumuona yeye wamemkumbuka Mtume. Na kama kawaida yake akaambiwa, basi leo umekuja, hebu tupe kidogo adhana tukumbuke zile enzi tulizokuwa tunaishi na Mtume Muhammad. Bilal akasema, bwana, mimi siwezi tena kuadhini, nilikuwa nikiadhini wakati wa Mtume Muhammad. Na hii haikuwa ria, anajifahamu mwenyewe moyo wake ulivyo. Siwezi tena kuadhini. Bwana, watu wakaenda wakamzonga khalifa. Khalifa Rasul, hebu zungumza na Bilal, tumeimiss adhani ya Bilal. Bwana Bilal, watu wanataka adhana yako, njoo wapi? Bilal akakumbuka, akaenda akapanda katika mimba, akatoa adhani mfululizo. Ifika ashhadu anna Muhammad Rasulullah, watu wote wamelia msikitini. Bilali amelia, hawezi kukamilisha. Hakadha yasnau alhub, hivi ndivyo mapenzi ya kumpenda mtu yanavyofanya. Saidina Ali aliulizwa siku moja, kaifa kana hubbukum li rasulillah, mapenzi yenu kwa mtume yalikuwaje? Sema kana rasulullahi ahabba ilaina min almai albaridi inda dhama, mtume alikuwa akipendeza sana kwetu kuliko maji baridi wakati wa kiu na jua kali. Wa kana ahabbu ilaina min amwalina wa auladina wa ahlina, na mtume alikuwa akipendeza kwetu kuliko watoto wetu, kuliko mali zetu, kuliko hata wake zetu, tukimpenda sana Mtume Muhammad. Sasa leo Bilali anakuja anaambiwa soma adhan, toa adhan, inamkumbusha bado na mtume ameshakufa zamani. Waman yuti llaha warrasul faulaika maa alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Mwenyezi Mungu atukusanye pamoja na wema hao waliotangulia mbele ya Mtume Muhammad fi jannati al-firdausi wa riyadhiha.